Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bagamoyo imeridhishwa na kasi ya utekelezwaji wa miradi ya mkakati inayotekelezwa kupitia ilani ya chama hicho baada ya kutembelea na kukagua miradi 7 iliyopo katika halmashauri ya Chalinze yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.3. Akizungumza katika ziara ya kutembelea miradi hiyo, mwenyekiti wa CCM Bagamoyo Abdul Sharif Zahoro ameipongeza halmashauri ya Chalinze kwa usimamizi mzuri wa fedha za miradi iliyodhamiria kumkomboa Mtanzania.
Katika miradi hii ambayo tumeiona sisi kama wajumbe kwa sasa, shukrani za pekee tunampa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ya msukumo wa miradi mingi ya maendeleo ndani ya wilaya Bagamoyo na jimbo hili la Chalinze. Tumejionea pale jengo kubwa sana AMD zaidi ya bilioni 528,000 zimetolewa kwa ajili ya mradi mkubwa sana wa shule hii sekondari. Mimi kama kila simu ya Bagamoyo nimeridhika sana na kazi kubwa iliyofanywa Mheshimiwa Rais na mbunge wetu Ridhiwani Mrisho Kikwete pamoja na mheshimiwa madiwani ambao tumepiga kata zao, miradi mingi ya maendeleo tumeiona.
Mjumbe wa kamati ya siasa ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Halima Okashi amesema wilaya yake inaendelea kujenga miradi kupitia fedha za ndani, ikiwa ni agizo la Rais Samia la kuipa nguvu serikali kuu kuhakikisha fedha zinazopatikana kupitia mapato ya halmashauri zinatumika kutekeleza miradi ya maendeleo.
Miradi ya afya, miradi ya elimu, lakini vile vile tumetembelea pia vikundi mbalimbali ambavyo vimepata fedha za 10% kutoka halmashauri yetu ya Chalinze. Hali ni nzuri, hali inaridhisha sana. Lakini vile vile mnafahamu Mheshimiwa Rais ameelekeza sisi kama halmashauri tujitahidi angalau kuweza kuendelea kuipa nguvu serikali kwa fedha za ndani ambazo tunazikusanya katika halmashauri zetu. Tumeona kila mradi ambao tumetembelea kuna asilimia ambazo zimetengwa ambazo pia zimeenda kusaidia kwenye miradi mbalimbali katika halmashauri yetu hii ya Chalinze.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze Ramadhan Posi amesema kuwa halmashauri inahakikisha fedha kutoka serikali kuu na hata zile za makusanyo ya ndani zinasaidia kutekeleza miradi ya maendeleo ya jamii.
Ile miradi yote ukijumlisha ni zaidi ya bilioni 2.3, kwa sababu tuna fedha za mapato ya ndani. Ile miradi, ule mradi wa kwanza milioni 104 ni mapato ya ndani. Tumekuja ule mradi wa mashina matofali takriban milioni 70. Tuna zile pikipiki tumelipa ile 10% ambayo ni mapato ya ndani. Hapa tuna milioni 528 ambayo ni fedha za serikali kuu. Lakini pale ukija kwenye hospitali ya Msoga pale kuna bilioni 1.2 na vile vile tuna milioni 133 ambayo tumeipata kutoka TASAF ikiwa kama ni mchango wao katika halmashauri ya wilaya Chalinze.
Kipato cha halmashauri pamoja na kwa mfano miradi hii, fedha ambayo Mheshimiwa Rais anaileta pamoja na kuhakikisha wanafanya kazi watu wa maeneo husika. Lakini pia katika vipato maana yake ni kama hayo masoko, ili wananchi waende wakafanye shughuli pale sokoni. Na ndio maana tumefungua soko kubwa. Lakini hivi tuna mpango wa kufungua kituo maalum cha wafanyabiashara wa machinga pale Chalinze. Yaani dhamira yetu ni nini? Kuwaona, kuwakusanya watu pamoja, hatimaye wafanye kazi za kujipatia kipato.
Miradi iliyotembelewa na kamati ya siasa ni kituo cha redio Chalinze, ujenzi wa shule mpya sekondari ya Mbwewe, kikundi cha waendesha bodaboda Lugoba, kiwanda cha matofali Lugoba, kitengo cha dharura ya hospitali ya Lugoba pamoja na soko la kisasa Buringo. Na hapa wafanyabiashara wa soko la zamani wanaeleza watakavyonufaika na soko hilo.
Nashukuru serikali kwa kutujengea nini sehemu nzuri na sisi tukae sehemu nzuri. Sababu sehemu tunakaa sio rasmi, yani maana kwa kazi hizi. Naomba watuboreshe soko zuri tukae sehemu nzuri.
Na tunaiomba serikali yani imalize palipobakia ili wafanyabiashara tuwe sehemu moja. Yaani Mama Samia anapopiga mwingi na kukumbusha anatakiwa aje upige mwingi.
Nikiripoti kutoka Chalinze wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, naitwa Ahmad James Mandonde.